Developments that are happening around.
Na tukisonga mbele, ni mojawapo ya viungo vya mwili ambavyo huenda mtu akapuuza bila kujua umuhimu wake mwilini. Lakini je, unafahamu kwamba ini linachangia pakubwa katika mfumo wa usagaji wa chakula mwilini, na vile vile kila unachokunywa au kula pamoja na dawa zozote hupitia kwenye kiungo hicho cha mwili? Kenya inapoungana na ulimwengu mzima kuhamasisha jamii kuhusu magonjwa ya ini na kuendeleza afya ya ini, mwandishi wa afya na sayansi Gloria Mlimu anatuelezea ni kwa nini madaktari wanashauri umuhimu wa kutunza ini lako ili kulipa nafasi ya kutekeleza wajibu wake mwilini.
Upandikizaji wa ini aliyofanyiwa mwaka 2022 bila shaka umempa Ann Loko, mkazi wa mtaa wa South B jijini Nairobi, nafasi nyingine tena ya kuishi. Loko ambaye alipatikana na ugonjwa wa ini mwaka huo huo, anasema kwamba kabla ya kupatikana na ugonjwa huo alifanyiwa vipimo vya magonjwa tofauti na hata kutibu baadhi yao bila kujua kiungo chake ndicho kilichokuwa chanzo cha mahangaiko yake kiafya.
I got a skin infection. If you look at my neck, you can see that it has dark marks. After scans and MRIs, they discovered that also my liver was very small, and then my spleen was very enlarged.
Kama wagonjwa wengine ambao hupatikana na magonjwa ya ini, madaktari walimshauri kufanyiwa upandikizaji wa kiungo hicho kama njia ya kutibu hali yake.
My sister offered to donate part of her liver. So she donated about 60% of her liver.
Hata hivyo, hakusazwa makali ya gharama ya juu ya kufanyiwa upandikizi huo ambao haukufanyika nchini. Kinachomnyima amani moyoni vile vile kwa sasa ikiwa ni gharama ya dawa ambazo analazimika kutumia ili kuhifadhi ini jipya alilopokea baada ya upasuaji.
The first year I did the transplant, I was spending about 50,000 per month just on medication.
Hali yake ni sawa na ile ya Winnie Miano ambaye pia upandikizaji wa ini ulimpa mwamko mpya mwaka mmoja uliopita.
I started feeling just a bit fatigued, tired all the time, feeling like I have malaria, those symptoms of like getting out of bed is a problem, muscles are aching, like that.
Ananieleza kwamba kuwa na uzani mzito ndio uliosababisha madhara hayo kwenye ini lake.
They did a lot of imaging and all that, and discovered that it was really serious, because most of it was really covered by the fat and it had dried.
Anadokeza kwamba wasiwasi wake ulitokana na hofu ya kukosa mfadhili wa ini aliposhauriwa kufanyiwa upandikizi huo.
At first, it's quite a shock to hear that you need a transplant, and what goes through your head is, who can give me a liver now?
Overall, you may have infections, and the infections may be viral, so you have hepatitis A, B, C, D, E. You can have other infections, for example, bilharzial schistosomiasis. You may also have yellow fever. I think you've heard of yellow fever, and there were outbreaks. Even dengue fever can cause liver damage.
Daktari Opio anasema kwamba mara nyingi dalili zinazoashiria athari kwenye ini huwa sio bayana na hivyo huenda ikachukua muda kubaini.
So the liver is the biggest organ in the body, and for you to have symptoms, you need to destroy more than, say, 70% of it.
Ini ni kiungo cha mwili chenye jukumu muhimu katika mwili wa binadamu. Madaktari wanasema ndicho kituo kikuu cha kimetaboliki na kuondoa sumu mwilini. Hata hivyo, miongoni mwa watoto magonjwa ya ini sana sana, kama anavyoelezea daktari wa watoto na pia mtaalamu wa mfumo wa usagaji mwilini Daktari Juliana Muiva kutoka Hospitali Kuu ya Kenyatta, huwa na dalili za homa ya manjano, yani jaundice ukipenda.
It can also manifest in other ways, such as a swollen tummy and sometimes in bleeding disorders.
Pia anafichua kwamba kuziba kwa mirija kwenye mirija inayosafirisha nyongo kutoka kwenye ini hadi kwenye kibofu cha mkojo kunaleta tishio kubwa kwa afya ya ini miongoni mwa watoto.
Hali hii ambayo hutokea wakati mrija wa nyongo ndani au nje ya ini haukui kawaida, anaeleza kwamba huharibu viungo vya mwili kwa kuanzia na ini lenyewe kutokana na mzunguko wa nyongo mwilini.
If they come in early, we are actually able to try and find a new conduit for the bile flow to be re-established.
Daktari Muiva anasema kwamba watoto kati ya 30 na 40 hupatikana na tatizo hilo katika hospitali kuu ya Kenyatta. Changamoto kuu ambayo wao hukabiliana nayo, anasema kuwa huwa ukosefu wa mfadhili wa kipande cha ini ili wafanyiwe upandikizi nao. Ini ni mojawapo ya viungo muhimu miilini mwetu. Huku Kenya ikijiunga na ulimwengu kuhamasisha jamii kuhusu magonjwa yanayoathiri ini, wataalamu wa masuala ya afya wanashauri kwamba ni sharti uzingatie kupunguza matumizi ya pombe, uvutaji sigara na matumizi mbaya ya dawa kama mojawapo ya njia za kuzuia magonjwa hayo. Gloria Milimu, KTN News.
Aliyekuwa mwanahabari wa shirika la The Standard Mike Oyier ameaga dunia baada ya kuugua kwa kipindi kifupi. Oyier